Wanamichezo wanaendelea au waendeshaji baiskeli kunradhi 600 walishiriki katika makala ya nne ya mashindano ya baiskeli ya Whistle Africa ambayo iliandaliwa jijini Nairobi. Tukio hilo lilifanyika katika sehemu ya maandalizi ya mashindano ya baiskeli ya Hell's Gate ya mwaka huu ambayo yatafanyika mjini Naivasha tarehe 30 Agosti mwaka huu, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Fredrick Mwoki.
Zaidi ya waendesha baiskeli 600 walitua jijini Nairobi Jumapili kwa ajili ya toleo la nne la mashindano ya baiskeli ya Whistle Africa, tukio ambalo lilinuia kuhamasisha kuhusu usalama barabarani kwa waendesha baiskeli na madereva.
Our main goal is to advocate for cyclist safety along Kenyan roads. So actually our theme today is respect the bike, share the road. So that's what we are doing with the Hell's Gate Biking Fest.
Mashindano hayo yaliwaleta pamoja waendesha baiskeli mahiri wanaoibukia pamoja na chipukizi. Kauli mbiu ya mashindano hayo ilikuwa barabara salama, wajibu wa pamoja.
Tumekuja pamoja ili kuweza kudumisha usalama barabarani, na pia tuna urge government watusaidie na kuweka cycling line ndio tupunguze ajali.
For the past 6 years, I've been doing competitions, and this, please, if you want to join this cycling group, you're free.
Mashindano hayo yaliandaliwa kwa ushirikiano na kampuni ya Whistle Africa na Critical Mass. Serikali imehimizwa kuimarisha uhamasishaji kuhusu usalama barabarani hasa kwa waendesha baiskeli, huku washikadau wakinuia kuendeleza mchezo huo na kukuza talanta humu nchini. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka Nairobi, mimi ni Fred Mwoki.